Kwa bahati nzuri tunashukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Kama unavyojionea mwenyewe, vijana wa skuli wamepata nafasi ya pili kwa upande wa volleyball, kwa upande wa baseball na kwa upande wa softball wadada wetu wa wanafunzi pia wamepata nafasi ya pili. Hivyo kama unavyowaona vijana wetu wamependeza, vifuani wamevaa medali za silver. Na kwa upande wa university kama unavyoona kikombe kinang'ara kwa mwaka huu. Naomba tuwapongeze sana vijana wetu. Salamu za pekee zimwendee Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kufanikisha hili. Ni zawadi, tunampelekea zawadi mheshimiwa wetu. Asante sana. Naomba nimkaribishe mwenzangu ndugu Ali Cheupe, naye awe shuhuda kwa kusema chochote.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kaskazini B, DC Rajabu Ali Rajab, Mkurugenzi Idara ya Michezo na Utamaduni, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, ndugu viongozi mbalimbali wa michezo, wa maskuli, waandishi wa habari, wana michezo, assalamu alaikum. Jina langu naitwa Ali Bakari Ali, nimesimama hapa nikiwa kama afisa michezo ama sports officer wa Chuo Kikuu cha Sumait kutoka Chukwani. Tunachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kushiriki mashindano ya vyuo vikuu vya Tanzania maarufu kama TUSA, yani Tanzania Universities Sports Association. Mashindano haya ni ya 8 ambayo yamefanyika katika Chuo Kikuu cha Dodoma, yani UDOM, na yaliweza kushirikisha vyuo 17 kwa mwaka huu kutoka vyuo 48 ambavyo vimekuwa vikishiriki kutokana na swala zima lililoikumba dunia la maradhi ya corona. Kwa hiyo idadi kidogo imeweza kupungua. Sumait kama Sumait tulikwenda na wenzetu wa SUZA katika mashindano haya, lakini kwa upande wa SUZA walishiriki mashindano ya woodball, chess pamoja na Scrabble, lakini Sumait tukashiriki katika mchezo wa mpira wa miguu pamoja na kukimbia. Bingwa mtetezi wa mashindano haya walikuwa ni vijana wa ZU Zanzibar University kutoka Zanzibar. Kwa hiyo Sumait tulishiriki mpira wa miguu tukiwa na dhima la Wazanzibari wote na sio Sumait kama chuo chetu, baada ya ZU kushindwa kushiriki katika mashindano hayo. Tulicheza jumla ya mechi 7. Katika kundi letu tulikuwa tuko timu 6, tulicheza mechi 5 za makundi. Katika hatua hiyo tuliweza kushinda mechi 3 na kutoka sare mechi 2 na tukafanikiwa kuongoza kundi letu kwa kufikisha alama 11. Tulicheza nusu na kwa bahati nzuri makundi yalikuwa mawili, lakini hata kundi B ambalo liliongozwa na chuo cha Mzumbe hawakuweza kufikisha alama 11, walifikisha alama 10. Kwa hiyo kwa makundi yote mawili sisi ndo tuliweza kufikisha alama 11, tukawa washindi wa kwanza katika makundi yote mawili. Mheshimiwa, kama unavyojua, naamini fika unajua mashindano ya vyuo vikuu kwa sababu wewe mwenyewe umetokea huko huko, umecheza mashindano ya EAUG, yani East African University Games, umecheza za Hilfe na umecheza na TUSA. Naamini unajua ugumu wa mashindano yetu. Hakuna ratiba ambayo kwamba imesimama, ni simu ndo ratiba. Usiku unapigiwa simu, unaenda kucheza asubuhi. Kwa bahati sisi Sumait ilituangukia hivyo. Katika mechi zote 7 tulizocheza hakuna hata siku moja tuliopumzika. Tulikuwa tunacheza asubuhi, na cha kushangaza zaidi siku ya fainali, siku ya Jumapili tulicheza mchezo wa kwanza wa nusu fainali saa 2 asubuhi tukamaliza saa 4, lakini hatima yake saa 9 tukaenda tukacheza fainali. Lakini kwa dua ambazo tulikuwa tuko nazo kule Zanzibari na tulioacha nyumbani, tuliweza kufanikiwa tukashinda nusu fainali, tukafunga Mzumbe goli 2-0. Tukacheza na fainali na UDSM chuo kikuu cha Dar es Salaam ambao tulikuwa kundi moja. Katika hatua makundi tulitoka sare ya bila kufungana. Kwenye fainali tukashinda, tukatoka tena sare dakika 90 ya bila kufungana, tukaingia katika mchakato wa upigaji wa penalty, tukaonyesha Zanzibari kwamba tuko vizuri kwa upigaji wa penalty, tukafunga goli 3-1. Mheshimiwa, Sumait tulikuwa kule, lakini nataka niwaambie viongozi mliopo hapa, wakati tuko katika mashindano, mpira una vipindi viwili, first half na second half. Tulikuwa tuna slogan ambalo tumelitengeneza wakati tuko Dodoma. Kipindi cha kwanza tulikuwa tunacheza kama Sumait kwa sababu ndio waliotupatia rasilimali za kuweza kufika kule, na tulikuwa tunashangilia kama Sumait. Lakini kipindi cha pili tulikuwa tunageuza slogan zetu, na baadhi ya technical bench tulikuwa tunavua hata makoti yetu ya Sumait na tunavaa t-shirt hizi tukiwa tunaimba ni Zanzibar Heroes, kwa maana tulikuwa tunacheza sehemu mbili. Kwa hiyo kipindi cha pili tulikuwa tunacheza kama Heroes, na katika ushindi wote ambao kwamba tulikuwa tunaupata, basi mara nyingi tulikuwa tunaupata katika kipindi cha pili ambapo kwamba tulikuwa tumesimama kama ni Wazanzibari kwa ujumla. Kwa hiyo tunawapongeza wale wote ambao kwamba walikuwa wakituombea wakati tuko kule, na zawadi tulioileta siku ya finali tulikuwa tulipeana maagizo mapema kwamba Tuko katika mashindano ya 8 ya TUSA, lakini pia tuko katika awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunataka tumuhakikishie Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba kweli yajayo ni neema tupu. Tuko katika awamu ya 8 kwenye mashindano ya 8 na tunahakikisha Sumeti tunalipeleka kombe la vyuo vikuu vya Tanzania Zanzibar kwenye awamu ya 8. Mheshimiwa, tumetekeleza hilo na unashuhudia kombe liko mezani. Mwisho kabisa nitoe wito kwa wewe Mheshimiwa, lakini pia utupelekee kwa serikali kuu kupitia katika baraza letu la michezo na wizara husika, na kwa vile mkurugenzi yupo, mashindano yanakuwa ni magumu kama tunavyosema. Vyuo bajeti zao baadhi ya wakati zinakuwa zinakata njiani, tunapigiana simu wakati tuko katika safari. Tunaziomba serikali kupitia Wizara ya Michezo, ikiwezekana kuanzia mwaka huu kuwe na bajeti ya wizara ambayo inashughulikia vyuo vikuu katika masuala ya michezo, yani iwe inafika katika vyuo vikuu katika bajeti ya michezo nayo iwepo. Mwisho kabisa niwashukuru sana Wazanzibari ambao tulikuwa tukishirikiana kwa pamoja, vyombo vya habari ambao tulikuwa pamoja kadiri ulivyokucha uchao mpaka tukafanikisha hili. Mimi falsafa yangu na ni mwongeaji sana, kwa hiyo naweza nikaongea mpaka kesho kutwa, lakini niseme kwa machache, nimkaribishe mkurugenzi wa idara ya michezo na utamaduni ili na yeye aweze kukaribisha uwapatie neno lolote vijana wetu kwa jumla.
Mbalimbali ambao tupo hapa, wana michezo wetu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi pia sitaki kusema sana kwa sababu technically maelezo yashatolewa na pande zote mbili. Umeshafahamu kwamba kuna mchezo wa baseball unachezwa Zanzibar, kuna mchezo wa softball unachezwa Zanzibar. Baseball wanacheza wanaume, softball wanacheza wanawake. Unafanana kidogo na cricket lakini uko tofauti. Na football ni mchezo maarufu, kila mtu anaufahamu. Unachokiona hapa ni jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha michezo kuanzia ngazi za msingi katika skuli zetu, lakini sekondari mpaka vyuo vikuu. Kitu ambacho kipo mbele yako ni utekelezaji wa mipango ya serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Kwa bahati nzuri, hizi taasisi zote zilizoko hapa ziko chini ya usimamizi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Wizara ya Elimu oye! Lakini michezo ina wadau wengi, haina tu Wizara ya Elimu, ina wizara inayosimamia michezo kama ambavyo msemaji kupitia timu ya Sumeiti amezungumza. Lakini kwa ujumla napenda nikuhakikishie kwamba sisi kama Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tuna mpango tunauita mpango wa kuendeleza vipaji vya michezo. Mpango huu ndio miongoni mwa manufaa yake ndo haya. Kwanza, lengo kuu pamoja na kushiriki michezo mbalimbali, lakini tuliweka lengo tuondoshe ile aibu ya kurudi katika mashindano kimya kimya. Jamani, tumekuja kimya kimya leo? Mheshimiwa, umeshuhudia eh? Kwa hiyo yani tunataka tuepukane na ile aibu ya kwamba watu wote waje wajifundishie kukata nywele katika vichwa vyetu. Kwa hivyo hilo kwa Zanzibar kwa sasa halipo tena. Mheshimiwa, baada ya hayo, kwa sababu tumekuja na mwenzetu pacha wetu katika idara ya michezo na utamaduni, ni mkurugenzi wa shirika la huduma za maktaba. Yeye pia ni mdau mkuu wa shughuli zetu za michezo. Kwa hivyo na yeye nampa heshima ya leo hii ya ukatibu wa wizara yetu, maana ndio amekuja kwa niaba hiyo. Kwa hivyo asa kheri, ndo dua hizo, itikia amin. Kwa hivyo yeye atakukaribisha wewe ili tupate nasaha zako. Mkurugenzi, karibu sana.
Wageni mbalimbali ambao mko hapa pamoja na wanamichezo wetu, maafisa kutoka idara ya michezo, asalamu alaykum kwa mara nyingine. Kwanza na mimi vile vile napenda kwanza kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukamilisha michezo yetu na kuweza kurudi hapa na ushindi. Naweza ukaita ushindi wa kishindo, sio? Kwanza nachukua jukumu hili pia la kuwapongeza wanafunzi wa sekondari kwa ushiriki wao na kurudi na ushindi katika baseball na softball, lakini vile vile nawapongeza na wanafunzi wetu kutoka vyuo vikuu Sumait, Kwa kuja na ushindi pamoja na kombe. Kwa niaba ya wizara na kupongezeni sana, na kwa kweli kama alivyozungumza wenzangu kwamba tunafarijika mnapokuwa kama hivi, mkienda mkirudi na ushindi, yani tunajisikia fahari, tunajisikia na furaha, na nadhani huu ni mwanzo tu, lakini kila tukiendelea nadhani jitihada zitazidi zaidi, tusishuke zaidi ya hapa, maanake tupande, tuendelee kupanda. Michezo isiwe kama alivyosema mkurugenzi, kama kichwa kila mtu ajifundishie ku. Sasa hivi tuonyeshe kwamba na sisi tuko vizuri katika michezo mbalimbali. Kwa hivyo jitihada hizo ziendelee, na kwa sababu lengo ni kuweza kuzalisha vipaji zaidi. Tumeanza kama tunavyo, hawa ni watu wa sekondari, lakini baadaye na wao wataingia university. Kwa hivyo hivi vipaji viendelee kukua na hatimaye kwa kitaifa kabisa tuweze kuiwakilisha nchi yetu katika michezo na kurudi hapa na makombe na ushindi wa kishindo. Mgeni rasmi, mimi ni kuwapongeza tu pamoja na kuweza kuwashukuru kwa ushiriki wao mzuri, lakini vile vile nichukue fursa hii tena kukukaribisha wewe. Vijana wamerudi na ushindi, kwa hivyo wanataka angalau wapate maneno ambayo pengine yatawazidisha hamasa, yatawazidisha mori ili waweze kushiriki vizuri katika michezo yetu. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana. Mkurugenzi michezo, mkurugenzi maktaba, kuna maafisa mbalimbali kutoka katika kwenye wizara yetu ya elimu, ndugu zangu wana michezo wote ambao mmetuwakilisha katika baseball, softball pamoja na football, waandishi wa habari, asalamu alaikum. Kwanza kabisa mimi nianze kuchukua fursa hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha katika eneo hili mchana wa leo tukiwa wazima na afya njema, lakini tunajua kutokana mmetoka katika michezo, bila shaka kuna wengine itakuwa kuna injury mbili tatu. Kwa Mwenyezi Mungu awaponye haraka ili waweze kuendelea na majukumu mengine ambayo wamejipangia. Na baada ya kuwashukuru pia nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmekwenda kuifanya. Kwa sababu kazi mlioenda kuifanya haikuwa kazi ya chuo chenu Sumait, ilikuwa ni kazi kwa ajili ya kuiwakilisha Zanzibar nzima. Na hata vijana wetu huko nao kwenye baseball na wao pia hawakwenda kuwakilisha skuli yao kutoka Ndijani na wapi na Mwanakwerekwe si.
Mwanakwerekwe.
Kwa hiyo hata na nyinyi mmekwenda, lakini hiyo kwenda yenu mmeenda kujifunza vitu vingine. Kwa hiyo tunaamini kurudi kwenu sasa, hata zile skuli zetu mkurugenzi, naamini ambazo bado michezo hii haijafika, basi tutoe wito tu na zile skuli zetu nyingine ziweze kufikishiwa na hiyo michezo, ili kwanza tuanze hapa hapa ndani sisi wenyewe kushindana, baadaye tukaenda kwenye mashindano ya Tanzania, East Africa, Afrika kwa ujumla, basi na vijana wetu wote kijumla kutoka katika skuli zote waweze kushiriki. Hapa nimefurahi kidogo kusikia angalau kuna skuli kutoka Ndijani. Mara nyingi zinakuwa skuli za mjini ndo zinapata kila kitu. Lakini kama skuli kutoka Ndijani, na mkurugenzi kaniambia kwamba kuna skuli kutoka Kidoti pia na wao wanakuwa mchezo umeshaanzishwa kwao. Mimi nafikiri kikubwa, ndugu zangu, tumekwenda kwenye michezo. Na michezo ambayo mmeanza nayo sio kama wengine wanasema labda michezo ni mipya, itasema kwa sababu ya upya wake. Lakini ninaamini mtakapoiendeleza, maana yake nyinyi mtakuwa ndo walimu, mtakuwa nyinyi ndo serikali inawategemea kwa ajili ya kufikisha huo mchezo mbali zaidi. Sasa nilikuwa niwaombe tu kwamba tuwe serious katika michezo ambayo kila mmoja ana kipaji chake. Hatuwezi kuwa wote wachezaji mpira wa miguu hata siku moja. Wengine wanacheza mpira wa miguu, wengine wanacheza softball, wengine wanacheza netball, wengine basketball, kila mmoja na mchezo wake. Kwa hiyo vile vipaji ambavyo vipo katika shule zetu msingi, sekondari, tukiviendeleza ndo matokeo yake tunakuja kuyapata haya ambayo kaka zetu wa Sumait wameenda kutufanyia kule Dodoma. Haikutoka tu kwamba labda mtu katoka kaenda pale chuoni akasema na mimi mchezaji nicheze mpira, hapana. Au kila mmoja alikotoka anacheza mpira, pengine tangu sekondari kaanza kucheza, lakini yeye mwenyewe kajituma vizuri, kafanya mazoezi na baadaye akaweza kufanikiwa. Kwa hiyo moja kati ya lengo, sawa, tunakwenda kwenye michezo, lakini tusahau kama tupo katika shule tunasoma, na uko chuoni pia tusahau kama tupo chuo tunasoma. Sisi wote tumecheza mipira, lakini mbali ya kuwa unacheza mpira, ukiangalia semester imebana sasa hivi, maana kama kuna vitu vingine unapunguza kwa ajili ya kushughulika na semester.
Kwa hiyo tusije tukasahau sana tukashughulika na kitu kimoja tu, halafu lile lengo lilotupelekea pale chuo tukaweza kwenda kulisahau. Kwa hiyo tushughulikeni na michezo, lakini na malengo yetu, kwa sababu tunajua michezo umomo, kuna watu wametoka katika vyuo vikuu tulikuwa tunacheza nao. Mimi TUSA miaka 3 nimecheza kwa Zanzibar University. Ningesema ZU si mnatujua au mmetusahau? Mnatufahamu au sio? Kwa kuwa marais hatumo nyie, ndio hivyo. Hongereni sana. Lakini kwa kweli mmeenda kufanya kazi ngumu sana, kwa sababu tunajua mashindano yanakuwa na fitina kubwa, hasa kwa timu zetu kutoka Zanzibar. Sana. Mimi nimecheza East Africa vyuo vikuu, tumefanya mabibo pale. Tumecheza TUSA Tanga, tumecheza TUSA Dodoma. Kama nakumbuka lile basi lilipopinduka tulikuwemo. Sawa eh? Kwa hiyo yani tunajua fitina ambazo zimekuwa zikifanyika. Maana timu kutoka Zanzibar mpaka ikienda kuchukua kombe TUSA, maana timu hata kama hiyo timu hata kwenye ligi kuu ya Zanzibar ukiipanga hapa Zanzibar basi inaweza kucheza. Mashindano magumu, hata mazingira mnatengenezewa mazingira yanakuwa magumu sana. Hiyo mnacheza asubuhi, hampewi hata taarifa kama sasa hivi mnacheza na jioni mtacheza. Maana mnapangwa asubuhi saa 7 mnashtukizwa saa 9 uwanjani. Pengine wachezaji mtu akajipumzikia, wengine wameenda kutembea, mnatafutana kwa simu kwa ajili ya kwenda mazingira yote mimi ninajua. Mazingira magumu sana. Mpaka watu kuwa mabingwa TUSA. Tukupongezeni sana, mmefanya kazi moja ngumu sana na mmepambana na mmeenda kutuwakilisha vizuri. Lakini kuna ombi kalitoa ndugu yangu Cheupe hapa kwamba sasa tunajua maana mpaka mnakwenda vyuo viwili, kwa tunakwenda vyuo, ilikuwa vyuo vyote vinaenda Zanzibar. Lakini imefikia hatua ZU, kwa nini Maria hawajenda? Sisingizie corona bana, kwa hawana kitu. Huo ndio ukweli. Maana msikie mkasingizia corona kwa sababu wenyewe wameenda wakahangaika mpaka bajeti imefika mwisho, hawawezi kusafiri. Kwa hiyo akaamua acha tu tuache. Sasa bingwa mtetezi anashindwa kusafiri kwenda katika mashindano, maana yake sio picha nzuri sana. Sasa kwa wenzetu SUMAIT marehemu mmekuja nalo kombe, leo mwakani mpaka mrudi nalo mkalitetee. Kwa hiyo sije katokezea kilichotokea kwa ZU. Maana mara hii mmelibeba, mwakani mnajipanga tena kwa ajili ya kurudi nalo. Kwa hiyo bingwa mtetezi lazima mshiriki kwenye mashindano. Nafikiri itakuwa ndo nidhamu na heshima hasa kwa ajili ya chuo chetu. Lakini ili tuweze kudumu katika michezo, kuna vitu vinahitajika. Kwanza, kuwa na nidhamu. Bila kuwa na nidhamu ya michezo, maana michezo yenyewe kuna nidhamu zake. Sikilize mwalimu, uwanjani mna waamuzi, uheshimu waamuzi. Hatutaweza kufika katika malengo yetu ya kimichezo ikiwa hatuta na nidhamu ya michezo. Kwa hiyo tukiwa tuna nidhamu ndio tunaweza tukaondoka hapo tulipo tukawa wachezaji wakubwa wa ndani mpaka tukafika kucheza nje ya nchi. Kuna watu wamesoma wamemaliza digrii 2, lakini sasa hivi yuko uwanjani anacheza mpira. Yaani hawazi kabisa amaliza digrii zake. Maana digrii zake na mpira una faida zaidi kuliko mshahara unalipwa masters degree. Kwa hiyo msije mkadharau, maana yake michezo mkoona labda kawaida tu. Michezo watu matajiri, mchezaji anacheza mpira halafu angutafuta wewe kuna PhD yako anakuajiri mchezaji mpira. Kwa hiyo kwenye michezo kuna manufaa mengi, kwa hiyo mkiweka nidhamu ya michezo basi na mimi tutaweza kufika mbali zaidi. Vitu vyote vile vinakwenda pamoja. Singine tumecheza baadaye kuona yani bora upande huu mwingine alafu upande mwingine tunaacha. Kwa hiyo kwenye mpira tukachomoka, tukashughulikia shule, tukasogea mbele. Kwa hiyo cha msingi ni kuweza wewe mwenyewe kujipanga. Ukiwa chuo tunafanya michezo, lakini unaangalia shule tunafanyaje, lakini yote kwa yote sisi tuwapongezeni sana, kwanza kwa kuweza kushiriki katika mashindano yote, lakini la pili kutuletea heshima kubwa sana. Na mimi labda nikwambieni tu kuhusu maombi ambayo mmenipa, mimi nayachukua haya mheshimiwa, kwa kumbe waziri wetu anashughulika na masuala na michezo, kwa sababu ni kijana mwenzetu na ni msikivu na amekuwa mtu mmoja ambaye anafuatilia sana masuala ya michezo. Na kwenye hili labda nilichukue tu, yeye nitamtaarifu, akiona sasa atafute utaratibu hata kuja kuwasalimia au kuwapongeza, maana yake ni yeye mwenyewe mheshimiwa, na naamini mtakutana naye. Mtakutana naye kwa sababu ni kijana mwenzetu ambaye yuko active, ukimwalika tu anakuja na mnafanya naye kazi. Na mimi nasema hilo kwa sababu namfahamu na dhamira njema aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais wetu, lakini pia dhamira njema serikali yetu ya awamu ya 8. Maana mpaka Mheshimiwa Rais anamteua kijana yule Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kuja kusimamia michezo, kwa sababu kaona huyu ndo atakuwa na falsafa za vijana na yeye ndo ambaye atakuwa anaweza kujichanganya na vijana katika maeneo yote ambayo vijana wanamhitaji. Kwa kuwa mmefanya kazi hii kubwa na kazi hii ngumu, maanake lazima tumtafutie utaratibu na at least wa kuja kuwasalimia. Nafikiri hilo ni jambo moja zuri.
Lakini tuwapongezeni sana vilabu vyote, shule zetu zote ambazo mmeshiriki, na niseme tu kwamba tuko pamoja kwa chochote ambacho kinahitajika kwa upande wetu, basi tushirikisheni ili tuweze kuona tunafanyaje katika kufanikisha yale ambayo nyinyi wenyewe mmeyapanga. Lakini kama kuna sherehe chochote msije mkatusahau. So mnatualika kwenye kupokea tu. Mnatualika kwenye kupokea, lakini bichi mkatuache. Kama kuna safari na sisi muweze kutualika, tuweze kushirikiana kwa pamoja. Maana kama tulikuwa wote kwenye kupokea na kwenye sherehe pia tuwe wote, au sio? Kwa hiyo na mkurugenzi afi vijana usio wengi.
Sawa sawa.
Jibane bane kidogo basi. At least siku moja mbili nao ndio wakapumzike maeneo, angalau waone kwa kazi kubwa tuliyoifanya. Yaani serikali yetu imeweza kutupokea na tumeweza kufanikisha kwenye utaratibu. Basi sawa, mimi baada ya kupongezeni nikushukuruni sana. Na niwatakie tu safari njema, kila mmoja aweze kurudi nyumbani salama. Asante.
Kwa majina naitwa Makame Masudi Hamisi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sumaiti. Baada ya kujitambulisha, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukaandaa safari, tukaondoka hapa tukiwa wazima, tukafika Dodoma tukiwa wazima, hata kama tulipata machofu madogo ya safari, lakini yeye alitusaidia.
Mashindano yalikuwaje kwa jumla?
Kwa ujumla mashindano yalikuwa ni magumu, hususan kundi ambalo kwamba tulipata, kwa sababu tulipata kundi ambalo kwamba lina vyuo vikubwa ikiwepo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, tulikutana na Chuo Kikuu cha SUA, Chuo Kikuu cha MUSE na Chuo Kikuu cha MUST. Kundi A lilikuwa lina timu sita likijumuisha na sisi. Kusema kweli, kwa siku ya kwanza tunasomewa ratiba ya makundi, tulipata kukata tamaa, lakini nilikuwa kama kapteni nikamwambia wanangu hatupaswi kukata tamaa kwa sababu tumetoka Zanzibar tukiwa tuna vitu viwili. Tukiwa tunawakilisha chuo cha Sumaiti, lakini pia tulivaa Zanzibar tukasema tunaiwakilisha Zanzibar Heroes, kwani ilikuwa ni wanafunzi pekee kutoka Zanzibar tulokuja kushiriki katika mashindano ya vyuo vikuu vya Tanzania.
Na katika mashindano hayo ushiriki wenu labda mmejifunza nini hasa nyinyi katika
Tulichojifunza katika mashindano ya TUSA kwanza ni uzalendo wa Zanzibari ulitungia sana. Tukaamini kwamba tukiangusha sisi na Zanzibar nzima imeanguka itakuwa hatuna jina kwa wale wa bara. Tukaamua kupambana, na kupambana kwetu tulimtanguliza Mungu, kwani yeye ndo ambaye kwamba alitusaidia. Hatukuwa na nguvu za kupambana michezo miwili kwa siku, kwani mchezo wa nusu fainali ulipigwa majira ya saa 2 na kumalizika saa 4. Hapo hapo tukapokea ratiba kwamba saa 9 tunatakiwa tuingie kwenye mchezo wa fainali na tukacheza dhidi ya wapinzani wetu wa UDSM. Lakini Mungu hakutuacha kama sisi ni waja wake, tulikuwa tunamkabidhi maombi yetu, tukafanikiwa kuwafunga UDSM na sisi tukaondoka kidedea na ni mabingwa wa mashindano ya TUSA mwaka 2020.
Kwa kama nahodha, labda unawaambia nini sasa wanafunzi wenzenu na chuo kwa ujumla?
Mimi kama kapteni wa timu ya Chuo Kikuu cha Sumaiti, kwanza nitoe wito kwa wanafunzi wote kwamba mpira ni kazi kama kazi nyingine, kwani mimi naamini wengi walisoma lakini hawakutoka katika maisha kwa wale ambao kwamba aliyasomea, isipokuwa vipaji alivyowapa Mungu ndio ambavyo kulikuwa ni sehemu ya ajira yao. Hivyo kwa kila ambaye kwamba tayari ana kipaji, waliopo mashuleni, waliopo vyuo vikuu, ajitokeze, kwani hii ni nafasi. Hata mimi nilianzia huko huko, nimeshiriki mashindano mengi. Mwaka 2003 na kuwa ni mchezaji bora wa Zanzibar nzima kutoka shuleni. Mwaka 2016 napata nafasi pekee Zanzibar nzima kwenda kushiriki UMISETA. Na leo mwaka 2020 na kuwa captain wa kwanza kutoka Sumaiti kwenda kulichukua kombe la TUSA yaliyo mashindano yaliyofanyika Dodoma. Hicho ninachoambia, tujitokezeni kwa wingi kwenye michezo kwa sababu hii ni ajira.
Asante, nakushukuru.
Asante sana.